Ndicho kinachoenda kufanyika kwamba itaanza EP kisha itafuata album kama alivyofanya Diamond kwenye 4, alafu inafuata album yake.
Siwezi kujua huko kwingine, lakini yeah, we are hoping for that, we are hoping for that kwa sababu nyimbo tunazo nyingi sana, yani nyingi sana, na collaborations pia ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni sisi tu, yani ni sisi tu tumechagua kwamba tufanye nini ama tutoe nini, tuache nini. Kwa hiyo the main aim ni album, lakini for our timetable haisustain kutoa album kwa hiyo tunatoa EP kwanza.
First of all inakuja EP.
Yeah.
Haya, jamani.
Watu wanajiuliza Hamisa sasa hivi amekuwa anapokea brand ambassador nyingi sana. Nini siri ya mafanikio yako?
Nafikiria ni Mwenyezi Mungu tu na pia ni kufanya kazi kwa bidii. Ukishafanya kazi kwa bidii, kampuni huwa zina tabia ya kuongea kama kwenye jambo lingine lolote lile. Kama mnavyopiga story vijiweni, na basi kampuni pia zinakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo huwa pia wenyewe wanafanya research zao ambazo wanazifahamu wao na wanaangalia mtu gani akifanya kazi na sisi hatatuangusha, na namshukuru Mwenyezi Mungu napataga mimi. Yeah.
Na tumeona pengine makampuni ya urembo yanakutafuta. Watu wanaamini kwenye filter sometimes na waamini kile ambacho wanakiona kwako sometimes. Nini ambacho umekifanya kiasi kwamba kampuni za urembo zinaamini moja kwa moja pasipo na kuamini kwamba teknolojia sasa hivi zimebadilika, kuna vitu kama filter?
Kwenye unajua, ngoja nikwambie kitu. Ukiona mdoli, mfano, natolea mfano, ukimpiga picha mdoli, yule mdoli atakuwa ni mdoli tu. Hata kama ukija kuedit kwenye filter, hawezi kutoka akaonekana ng'ombe. You understand? Atakuwa tu ni mdoli. Kwa hiyo sifikiri kwamba filter inaweza ikambadilisha mtu kwa mtu mwingine, labda kwa nchi nyingine na teknolojia zao zilivyokuwa advanced. Lakini pia watu wakija kuku approach kukupa kazi, mpaka wakupe kazi means wamekuona, wamekufahamu na wanakujua, wamekaa na wewe pia, wameangalia uwezo wako wa kujielezea, uwezo wako wa kuongea na jinsi gani unavyofikiria, mpaka wakishajitosheleza wao, then watakupa kazi. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba nilikuwa naenda sana Cloud9 sana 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 and kufanya facial. Kwa hiyo ni watu ambao wananifahamu, wananiona kwenye pictures na yani, alafu mimi na bahati kwamba watu wengi ambao wananiona live wanasema yani wewe unaonekana bora zaidi live zaidi ya kwenye pictures. Kwa hiyo hata mtu akiona kwenye picha anaweza kusema ah, labda ni kama katoto ama ni mdogo mdogo, lakini mtu wa kwanza akiniona tu live anasema hey, kumbe ni mrefu, kumbe ni mrembo hivyo, kumbe nini. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hata wateja wangu ambao wanakuja pale Mobetto Styles wanashangaa kabisa wakiniona, baki kumbe ni mrembo hivi eh. Yeah.
Sawa, umefanikiwa upande huo wa fashion, lakini pia
Sorry, nilikuwa sijamaliza. And then katika social media inategemea, yani social media ni tool nzuri sana ambayo mtu anaweza kutumia kufikisha kitu gani ambacho anataka yeye afahamike nacho. It depends kitu gani wewe unataka kuonesha, kwa sababu social media ni kama uwanja ama jukwaa ambalo mtu anakuwa amelipata, unatumia. Ukitumia fursa vizuri, inaweza ikafanya kazi katika advantages zako wewe binafsi. Kwa hiyo it depends unaitumiaje social media. Ukionyesha social media kama wewe ni sijui nini, ndo watu watakuona hivyo. Lakini kama ukionyesha wewe ni wa aina hii na kitu gani una target, basi utapata ambacho the audience ambayo wewe unataka. Kwa hiyo hata wale followers ukija kuangalia unakuta ni watu wa aina fulani ndo wanakufollow na kwa sababu yao wenyewe.
Sasa umezungumza masuala ya kwamba social media imekuwa ni uwanja wa kutangaza vitu vingi sana. Kwa upande wako tumekufahamu kwenye masuala ya mitindo, lakini pia social media hiyo hiyo tulikufahamu wewe kutangaza kazi zako za kimuziki. Na this time tumeona kama kimya kimekuwa kingi kidogo. So tulikuwa tunajaribu ama kuna vitu ambavyo vimekukwamisha kwa namna moja ama nyingine?
What can I say? Timetable. Kama mtu anavyonifahamu mimi nafanya vitu vingi sana. And hata ukiona hata kampuni ambazo nafanya nazo kazi pia nazo ni nyingi. Kwa hiyo mtu anauliza kwamba huyu ana balance vipi. Kwa hiyo at the end of the day, ni timetable. Kama ikiwa ni wakati wa mambo mengine, ni mambo mengine tu. Hata kwenye post zangu kufuatilia utaona kuna kipindi anaposti aina ya posti hizi tu, then baadaye atakuja atapost hivi tu. So ni timetable na management yangu iko vizuri, wanajitahidi kusema kweli. Kwa hiyo yeah. Na sasa hivi next week natoa EP yangu, itakuwa ni EP yangu ya kwanza tangia nimeanza safari yangu ya muziki. Tulikuwa tunabishana kati ya kutoa album ama tutoe EP. Kwa hiyo naona jambo limeland kwanza kwenye EP.
Na itakuwa na nyimbo ngapi pia?
Utaona.
Sawa. Umezungumzia kuhusu
Pia wanafanya wengi tu, kwa sababu ni sehemu ambayo mimi niko yani naifahamu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna wateja wengi tu wa kiume, wanaume, na sasa hivi bahati nzuri ni kwamba dunia imechangamka, wakaka pia wanajipenda, mnajipenda. Kwa hiyo kwa ambao mlikuwa hamfahamu, sasa mnafahamu.
Sawa, naitwa King B kutoka Bingo Online TZ. Watu wengi sana, hasa watoto wa kike, wanaamini solution pekee wao kama mtu anaona ngozi yake haiamini, basi ni kwa upande wa makeup, anaamini sana kwenye makeup. Na Hamisa umejipangaje sasa hivi kuonyesha sasa kwa kina dada ambao hawaamini ngozi zao, makeup maybe sio solution sahihi ya wao kuonekana warembo? At least House of Beauty inaweza ikawa ndo sehemu sahihi ya wao kujiamini hata bila makeup na vitu kama hivyo.
Ngoja kwanza niwaibie siri kwa watu ambao hawafahamu. Baadhi ya wanawake najua wanafahamu. Makeup mpaka ikae vizuri katika sura ya mtu, ya mwanamke, ni lazima ngozi iwe nzuri. Ndio maana utaona kuna watu wanapaka makeup na bado zinagoma. Kwa hiyo yani siku zote msingi ndio kila kitu. Kwa hiyo ngozi lazima uitreat ngozi iwe nzuri, iwe yenye afya, alafu ndio uje kupaka makeup. Makeup does not hide kasoro zako, sijui ama naweza nikasema nikatumia neno gani lingine, lakini makeup inakufanya, ina enhance your beauty, that's what I can say. Kwa hiyo in order for makeup kuwa nzuri ni lazima pia ngozi iwe nzuri.
Tunaona
Mimi niko na swali, inatusaidiaje hii Cloud9 kwa sisi ambao tunavuta sigara, tunakunywa pombe makali, tuna lips nyeusi?
sura na nini.
Unatuambia kwamba tuna lips ya pink, hebu ungeongea vizuri hiyo.
Okay. Ni kweli ni kwa ndio maana tunasema ni House of Beauty na ni kwa kila mtu. Kama mtu inatokea na shida yoyote labda kwenye lips, kwamba labda inawezekana ikawa ni biological, yani kwamba ni vitu ambavyo ni naturally, lakini wengine inawezekana kwamba ni kwa ajili ya mazingira, ndio hivyo, labda mtu mwingine ni sigara, mtu mwingine labda ni pombe kali. Kwa hiyo ile ngozi inavyokuwa ina utofauti katika mdomo, ina maana kuna wengine wanakuwa na hawapendi ile hali. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kumsaidia mtu ngozi ikawa na rangi moja. Kwa hiyo kuna huduma za kufuata hapo, ina maana wakifika ofisini sasa atapata process ya kufuata mpaka aweze kukaa katika hali ambayo ni nzuri.
Asante sana. Sasa nadhani okay.
Rekebisha ile saratani. Ile saratani waambie.
Ile ya saratani hatutibu saratani ya ngozi.
Nasema ungewaambia watu jinsi gani
Yeah.
Sisi kwenye swala zima la ngozi, vitu ambavyo tunadili navyo ni vitu ambavyo vya kawaida. Mfano tunaweza tukasema chunusi, mtu anayepata chunusi zikiwa active, zikiwa zimeshaondoka, zimemwachia makovu, ni vitu ambavyo tunadili navyo. Tukiongelea vitu kama skin tags, skin tags kuna watu wengine wanaita visunzua, vinatokea kwenye ngozi, vinakuwa juu yake. Kwa hiyo vile sisi tunadili navyo kuvitoa ili mtu abaki na ngozi ambayo ni smooth. Kuna vitu kama stretch marks, hivyo ni vitu ambavyo wakina dada wanakutana navyo sana, japo kuna wanaume pia wanakutana navyo. Sisi tunajitahidi kuondoa zile stretch mark. Huduma ziko nyingi kwa ajili ya kuondoa stretch mark. Kwa hiyo tukiziona ndio tunajua ni stage gani ipo tuweze kuondoa kwa utaratibu upi. Kwenye kusema kutibu ile saratani, hapana, saratani hatutibu. Ndio.
kwa wahanga wa mikorogo, mtu kaathiriwa na mikorogo, ngozi imepata tatizo mpaka yeye mwenyewe hajipendi sasa, pia mna uwezo wa kumsaidia mtu wa tatizo hilo.
Yeah, kwa watu ambao wametumia cream ambayo imemfikisha katika stage ambayo sio nzuri, ngozi imeharibika, basi sisi tuna huduma za kumsaidia kuweza kufikia kurudi katika ngozi yake ile ya awali, arudi katika hali ambayo ni nzuri na aweze kujipenda tena kama ambavyo alikuwa akijipenda zamani. Kuna shida nyingi kwenye swala la ngozi. Watu wanapenda kutumia vitu kwa kushauriwa na watu, lakini hawaendi kwa wataalamu. Sasa Cloud9 Clinic ni wataalamu ambao ni sahihi kwenda kumuuliza upate majibu ambayo ni sahihi. Watu waache kuuliza maswali mitaani. Yaani waache kuuliza maswali mitaani. Yaani sisi tupo kwa ajili yao. Wafike clinic pale tutakutana nao, lakini pia wakipiga simu zetu pia ni nzuri zaidi. Yeah.
Kwa la mwisho tena, samahani.
Naam.
Hizi tumeona mjini dada zetu, yani kupigwa drip wao kawaida, na tukiwauliza vipi mnaumwa, anambia nafanya kwa ajili ya ngozi yangu. Labda ungeongea kitaalamu ile nini inakuwa?
Zile ni vitamins. Zile ni vitamins katika ngozi.
Na kwa sharti lazima upigwe drip.
Sasa kuingiza katika yani kuingia katika cells ili ziweze kuboost cells za mwili, njia rahisi, kuna njia ya drip, kuna njia ya kutumia tu vidonge vya kawaida, kuna njia ya kupaka. Kwa hiyo mtu anachagua ni njia gani anaweza kuitumia. Kwa hiyo kila moja inakuwa ina duration ya results. Kwa hiyo mtu anachagua kulingana na duration anayoitaka. Kuna nyingine inatumia miezi miwili, mitatu, mwingine mwaka, nyingine miaka miwili. Kwa hiyo mtu anaweza akaangalia ni ipi anaweza kwenda nayo.
Na kwa huduma inapatikana pia.
Yeah, huduma zinapatikana pia Cloud9 Clinic. Yeah, karibuni.
Okay, I'm Chanel from African Celebs. Okay, my question is, some of the people wanapata muda mgumu to come for the services because maybe they think when I do this service, it's going to affect my future health. Unakuta mwingine, okay, colored lips, what is the effect in future? Like akizeeka. So what can you say about that? Like, how can you assure people that your services are 100% effective and safe for even hata mtu akiwa mzee, it will not affect them?
Kitu ambacho Cloud9 tunakipenda na tunataka kufanya kwa Watanzania ni kutoa huduma ambazo hazina madhara baadaye. Hivyo ndio vitu ambavyo tunapenda kuvifanya. Kwa hiyo katika huduma zetu zote tunazozifanya, 99% of it ni naturally. Yaani vinaenda na vitu ambavyo ni nature ya mwili. Kama tunavyoongelea labda kuiboresha ngozi. Mtu tayari ana madoa, tunachokifanya sisi ni kumuingizia tu nutrients ambazo ni 99% naturally ili kuweza kuboresha ngozi yake. Tunavyoongelea mtu mwenye lips kwamba tayari imeshaharibika, kwa hiyo tunachofanya ni kumwekea kala ambayo haiaffect chochote katika ngozi yake. Kwa hiyo tunafanya vitu 99% naturally kulingana na mazingira, ila tunaviboost tu kisayansi viweze kufanya kazi kwa haraka zaidi. Yeah. Sasa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.